Karibu tena kwenye sehemu ya 11 ya simulizi ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Boni anamwomba msamaha mama yake, na mama Boni hajui Boni anaomba msamaha kwa kosa gani haswa. Baba Boni, wajomba zake Boni pamoja na Charles mdogo wake Boni walikuwa wanashangaa kile anachokifanya Boni. Fuatana nami kwenye sehemu ya 11 ya simulizi hii ya kusisimua. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye channel hii ya Bongo Stories ili kusapoti simulizi hii iwafikie watu wengi zaidi. Ni jioni mida ya saa 12 hivi dukani kwa Ima. Ima alionekana kanyosha miguu juu ya meza huku akiwa kaishika vizuri simu yake mbele ya macho yake akicheza game la Dream League. Wapinzani walikuwa wamemfunga 3-0. Kwa hiyo akili yake yote Ima ilikuwa imeconcentrate kwenye kusawazisha. Mara simu inaingia na jina lilikuwa linasomeka Uncle. Kumbuka kuwa kuna uncle na mjomba. Basi Ima inambidi astop kucheza game na kupokea simu ya uncle. Hello uncle. Shikamoo. Marhaba, hujambo? Si jambo kabisa. Mungu anasaidia. Yule jamaa wa vyombo ulimlipa hela yake? Ima anatazama chini ya meza na kukiona kifungashio ambacho kilikuwa na milioni 11 ndani. Anabaki njia panda kwa kujiuliza, je, anko anamuuliza kwa sababu amepigiwa simu na yule jamaa kwamba hakupewa hela na Ima, ama ni kwa sababu hajui kinachoendelea? Ima anajikaza na kumuuliza anko, anko kwema kwani? Anko anamjibu, sio kwema. Yule jamaa amepata ajali mbaya sana Manyoni. Amepoteza maisha pale pale na gari imewaka moto. Bosi wake amenipigia simu kujua kama alikuwa na pesa ya mzigo pindi anapata ajali. Ima anazitazama tena zile pesa zilizopo kwenye kifungashio chekundu. Mdomo wake unakuwa mzito na kushindwa kipi aseme, kwa maana ni sawa na amepiga chenga uwanja mzima na sasa amemalizana na kipa na kubaki yeye na goli. Ni uamuzi wake sasa kufunga ama kubutua mpira nje. Baada ya kujiuliza sana jibu gani ampe anko, anaamua kumwambia anko kuwa zile pesa alimpatia yule jamaa kama ambavyo walielewana na anko. Basi anko anakubali majibu ya Ima na kumsisitiza Ima azidi kupiga kazi, kisha anakata simu. Kwa kauli yake moja tu, Ima anahalarisha milioni 11 kuwa ni mali yake. Anazichukua huku macho yake hayaamini kuwa pesa hizo ni mali yake sasa. Anachukua simu na kuipigia namba fulani, kisha inasikika sauti ya mwanaume ikisema, "Halo." Ima anajibu, "Leo nimepata milioni 11 kwa njia nisiyoweza kuamini kabisa. Yaani kuna jamaa." Ima anakatishwa na ile sauti. Nafahamu kila kitu kinachoendelea na kifo chake kilipangwa toka mwanzo. Ukiendelea kufuata masharti niliyokupatia utapata vingi zaidi. Simu inakatwa. Ima anabaki katika tafakari nzito na kujisemea moyoni mwake, nisamehe sana Stella, sina namna, ninapenda kuishi maisha mazuri na wewe ndio ufunguo. Tukirudi nyumbani kwa kina Boni, kwa utulivu mkubwa familia ilikuwa imekaa sebuleni. Kila mtu alikuwa akaenea vizuri kwenye kochi. Baba Boni kwa hasira ikabidi amuulize Boni kuhusu maluelue anayowaletea na kama kuna kitu anakijua basi inapaswa akiseme, lakini pamoja na ukali ambao anauonyesha bado Boni hakushawishika kumwambia ukweli kuhusiana na maono aliyoyaona kwenye ndoto na kuwa alichagua kumpoteza mama yake ili kuwa na Stella. Ila akajikaza na kuuliza swali, "Baba, naomba nikuulize swali." Kwa kusikia hivyo, familia nzima ilijawa na shauku ya kusikia swali la Boni, maana wote wajomba zake Boni, wazazi wake Boni pamoja na mdogo wake Chazi walikuwa njia panda na walikuwa hawaelewi kinachoendelea. Baba yake Boni akajibu, "Swali gani hilo mwanangu unataka kuniuliza?" Macho 10 yote ndani ya sebule yakamwelekea Boni na masikio yote 10 yakawa tayari kunasa chochote atakachokiuliza Boni. Boni akaendelea kwa kusema, "Hivi kuna uwezekano wa mtu kufa halafu akarudi tena duniani?" Baba Boni akajibu kwa kukanusha swali la Boni. Uso wake na macho yake vikawa baridi kwa swali lile. Boni akaendelea tena kuuliza, "Na je, inawezekana mtu kutoa uhai wa mzazi wake ama mke wake kwa kula zabibu?" Swali hili la pili likamsababisha baba yake Boni atokwe na machozi na kuikumbuka kauli aliyoikataa katu katu kutoka kwa Machapati kuwa huenda Boni anasumbuliwa na ugonjwa wa akili. Ananyanyuka na kuondoka sebleni, ambapo nyuma yake anafuatwa na wajomba zake Boni. Sebleni anabaki Boni, mama yake Boni pamoja na Charles. Mawazo yanamtupa mbali Boni Na kujikuta anaikumbuka tena ile njozi aliyoota kipindi yupo hoi bin Taaban. Anakumbuka kipindi anaambiwa na yule mtoto kuwa siku ya mwezi kuonekana katika ukamilifu wake ndiye utakuwa muda wa kila alichoweka nadhiri kukamilika. Fahamu zinamrudisha Boni mpaka sebleni kwao na kukuta mbele yake mama yake pamoja na mdogo wake Charles wakimtazama. Boni anawauliza huku macho yake yakiwa yamejawa maji. Machozi yalimbubujika bila kujizuia na uso wake ulifunikwa na huzuni kilo sita. Nani kati yenu anajua kuhusiana na mwezi mkamilifu? Swali lile linamjaza uchungu Charles na kujikuta anashindwa kuvumilia. Anatoka nje na kwenda kuungana na baba yake pamoja na wajomba zake. Ndani mama Boni anamsogelea Boni na kumkumbatia kwa uchungu huku akimpa pole kwa kile anachopitia. Boni ndani ya kumbato la mama yake anashindwa kuyazuia machozi yake kwa sababu anajua fika kuwa kinachofuata ni kifo cha mama yake. Nje ya nyumba, baba yake Boni, mdogo wake Boni pamoja na wajomba zake Boni walikuwa wanajadili jambo. Ikasikika sauti ya baba Boni huku akiwa kaloa macho yake. Hapa hakuna namna, inabidi kukubali kuwa mwanangu amerukwa na akili. Tujiandae tumpeleke kwa daktari wa akili. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 11 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha imani iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Je, Boni ni kweli amerukwa na akili? Na kama hajarukwa na akili, kitatokea nini akipelekwa kwa daktari wa akili? Ima naye kaanza kufurahia maisha yake ya umilionea. Kipi kinafuata kwake? Usikose kufuatilia sehemu ya 12. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye chaneli hii ya Bongo Stories ili kusapoti simulizi hii iwafikie wengi zaidi. Asante.